Leo mimi naangalia wachezaji. Nishaangalia wachezaji, namuona Saido, namuona Chama. Simba mpaka hapa ilipofikia. Kwa kifupi tuseme kwamba Simba ni mbovu. Naongea mimi washabiki wa Simba nawaambieni ukweli. Ni kwamba huyo Ahmed Ally asikae kwenye vyombo vya habari kuwapa moyo. Ni bora aseme Simba yetu ni mbovu miaka 6 miaka 7 ili waliweke kichwani kuliko kuwapa moyo baadaye ikaja ikafungwa kuharibika kisaikolojia. Simba hii haitafika robo. Hapa penyewe ilijitahidi. Mechi iliyoisha walijifunga wale kule. Sasa mimi nilikuwa nataka niwaambie hivi. Mimi nimefungwa jana, siwezi kukataa, lakini mimi nilionekana nimepambana, nilikimbia, nimecheza piga winga piga winga, lakini watu wamelala. Asek hajacheza. Asek alikuja kuzuia, akimbii, atunui wanga, viungo vyote wamelala. Simba alikuwa amepata bahati ya kumsinga Asek, angempiga hata chuma hizi, lakini Simba kalala. Anakuja kapata goli kwa penalty, hiyo ni aibu kwa kwetu sisi. Alafu Asek anakuja kumpiga.
Penalti ndani ya mchezo ile kaka, unataka kuongea nini?
Subiri kwa ngoja kwanza.
Penalti ndani ya mchezo ile.
Mimi nataka niseme hivi, uongozi wa Simba kwa sasa hivi, wachezaji wote ifukuze wote, abaki huyu Kibu Denis mkandaji huyo, mimi namkubali, lakini Simba kama Simba ikikaa inasema si wachezaji wangu wachezaji, Simba
Unazungumza nini?
Kwani huyu wa nini? Kwani huyu wa nini?
itafukuzwa na itafika kokote kule.
Kwani huyu sisi tumpendi bwana huyu.
Unaona, hii ndio nani? Da Young Africa, timu kubwa.
Mtoa huyu bwana, sisi tumpendi. Oya, oya, sisi tumpendi.
Hii ndio Da Young Africa, unasikia?
Oya, hapo nyinyi wambea. Huyu hatumtaki kama nini huyu?
Hii ndio Da Young Africa, na humu ndani achukue ubingwa.
Tunakwambieni kabisa oya, nyinyi waandishi nyinyi.
Sawa?
Nyinyi waandishi nyinyi wanafiki. Huyu makumaku huyu nakwambia.
Unasikia?
Tena kati huyu makumaku.
Hii ndio Da Young Africa hii.
Leo wachezaji watapambana ili turudi kwenye nani yetu, lakini hakuna. Wanacheza utumbo utumbo utumbo. Yaani afadhali hata ingeacha wale walioanza. Tukacheza hivyo hivyo pu pu. Mpira hata haueleweki. Haueleweki uko wapi, haueleweki. Yaani mtu akichukua mpira golikipa anatenga pu, unarudi tena hivyo hivyo pu. Sasa mpira gani huo tutacheza?
Kwa hiyo shida ni nini? Sio ni shida ni
Shida timu hatuna, tukiri tu tuseme ukweli. Mashabiki wa Simba tukiri, timu hatuna. Timu hatuna.
Vipi sasa?
Timu Ni uongozi.
Vipi sasa? Timu ambayo Ahmed Ally jana alipost Instagram alisema inaenda kuwafundisha watu kucheza Champions League ipo.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Yule yupo analipwa na Simba. Anatetea kibarua chake.
Ndio.
Lakini huwezi ukaniambia kwamba timu mimi naridhisha. Naridhisha kwa nini?
Alisema leo anaenda kuwafundisha watu kucheza Champions League.
Hakuna, anatetea kibarua chake.
Kwa hiyo hamjafundisha watu hapa. Hamjafundisha watu hapa kucheza Champions League.
Watu tumecheza nini? Tumecheza nini bwana?
Atuambie sasa.
Hakuna tunachokicheza. Lazima tukiri kwamba timu hatuna. Management sijui uongozi, timu wote hatuna.
Nyinyi mmelalamika mmepata sare, wenzenu wamepigwa tatu.
Mimi cha kushauri.
Ndio.
Unajua na bosi wetu, na bosi wetu hana maamuzi ya kuongea. Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea. Bosi wetu sisi hana maamuzi ya kuongea. Kwa sababu wewe huwezi ukawa una focus, umeweka hela yako ili upate faida. Leo ametoa jezi. Jezi unaona zinanunulika. Jezi ziko down. Nilitegemea kwamba bosi atokee hadharani aongee kama yeye ndio bosi, lakini bosi kimya, uongozi kimya, kila siku ni ngojera ngojera. Yaani kama tunaambiwa kama memba tarabu vile. Ahmed Ally anatuimbia tarabu kila siku. Ila anatetea kibarua chake. Timu hatuna, hatuna. Huyo sitaki hata kumsikia. Huyo sitaki hata kumsikia. Angetoka kwenye timu ya taifa. Mimi wachezaji ambao sasa hivi, wachezaji ambao hawakucheza na mazoea, mimi hao siwataki. Yaani kuanzia wakina Chama, wale wote kama management na nani, wote waondoe, tuanze upya kabisa. Hatuna. Hakuna, wote timu nzima waondoe. Kwani ngoja nikwambie, wewe unakumbuka huyu nani wa Yanga tumecheza mechi ya Kigoma tukashinda goli moja. Wewe unajua aliondoka kwamba kiwango kimeshuka? Aliondoka kiwango kimeshuka.
Mukoko Tonombe.
Aliondoka kiwango kimeshuka.
Atuambie tumenyee shida nini?
Hakuna. Jinsi alivyocheza mechi kubwa kama ile, anaenda kucheza rafu ambayo haina maana.
Ndio.
Viongozi wa Yanga wamejitambua bana, wewe tunakupisha.
Ndio.
Sasa kama mchezaji kama mkubwa kama Chama wanaingia wanafanya utumbo huko.
Lakini huku kwenye klabu bingwa hakuna timu ndogo, matokeo yote tunapaswa kushukuru.
Bana wewe uko wapi? Haya, wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tutafanya nini? Wewe unategemea tukitoka hapa tukaenda kwao tunafanya nini?
Tunafungwa mapema. Mnaweza hata mkashinda ugenini.
Mimi Yanga jana amefungwa.
Ndio.
Mimi jana Yanga amefungwa.
Ndio.
Amefungwa kwa sababu hakuheshimu mpira, lakini alicheza mpira. Sijui umenielewa?
Ndio.
Yanga amefungwa kwa sababu hakuheshimu wale wapinzani wake, lakini alicheza mpira. Lakini sio kama sisi, bora hata tungefungwa mpira tunaocheza.
Ushauri sasa uongozi wako nini sasa?
Ushauri, hakuna uongozi pale. Sisi tunaelewa jamani, kwa elimu. Jamani, nashukuru sana. Hakuna uongozi.
Hatuna viongozi.